Mkachukua msumari na ile nyundo mkampigilia, ikalia ngo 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 Eloi Eloi, Mungu wangu, mbona uniacha? Ilipofika alasiri, inji yote ikawa giza, ikalia ngo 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 Eloi Eloi Eloi, lama sabakitani, Bwana alia Eloi. Watoeni Misri na kansali. Vana umenistua vana.
Ni mimi bwana.
Vana usikujenge hivyo vana.
Kwani nimekujaje?
Unakuja tu kama pepo.
Usiniite pepo bwana, wewe umeona mimi ni pepo?
Wewe vana kaa chini vana. Oh, sikuiti pepo tena.
Nimesema kuita tu mapepo, usiniite pepo uenda kufunika.
Ndio kukaa chini ama kuniambia tutanifinike.
Wewe kijana unaweza piga mimi.
Hata unaona piga mimi.
Sasa basi acha tuachane na hiyo. Mbona siku hizi ndugu yake amechanganyikiwa?
Wacha kuchanganyikiwa. Siku hizi kuna pasta anamchanganya.
Pasta mgani hiyo sasa?
Kuna pasta anaita Mbito.
Hiyo sasa jina gani hiyo sasa? Aje anaitwa nani?
Mbito. Huyo pasta amechanganya ndugu yangu hata ameshinda kuoa.
Hey.
Hata saa ya kwenda kazi kupata pesa ni kapasta tu.
Kwa pasta huyu, pasta huyu.
Hata kumwambia maneno na bibi hataki kuoa.
Hataki.
Hiyo story anatupilia mbali, hataki hiyo.
Hey, na sasa kufa bila mtoto huyu.
Acha akufe, bora niko na wangu watatu.
Nasema maka atafuta tu mwanamke amtupie hapo.
Bibi alimuitisha pesa kiberiti na anatoroka anaenda.
Kiberiti, mwanaume mzima.
So mbona usiku semeji yangu akumushika. Anaenda kulala kachikoni.
Mwanaume anatoroka mwanamke analala kachikoni.
Huyo vana, huyo ndugu yangu lakini kama mwanamke tu.
Huyo ni mwanamke, hata mwanamke wake mnipe tu mimi.